Mkuu wa wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, Kalisti Lazaro, amewataka wazazi na walezi kutokuwaacha vijana wao nyumbani wanapomaliza elimu ya msingi na sekondari na badala yake wawaendeleze kielimu ili waweze kubobea kitaaluma katika karne hii ya sayansi na teknolojia. Pia amewataka wazazi hao kuacha mara moja tabia ya kuwarubuni watoto wao kufanya vibaya katika mitihani yao ya kitaifa kwa lengo la kwenda kufanya kazi za ndani ili wao wajipatie kipato. Wito huo ameutoa wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Mbwei wilayani humo, ambako kwa miaka 3 mfululizo shule tatu za msingi zilizopo katika kata hiyo zimeshika nafasi ya mwisho katika mitihani ya kumaliza darasa la saba.
Shule hii waliofanya mtihani wa darasa la saba walikuwa 142. Waliofaulu ni 9. Naomba wote muone aibu, angalieni chini, msiangalie Mungu. Hii ni dhambi kwa watoto wetu. Watoto 133 wa hii kijiji na kata hii. Kijiji hii peke yake Mbwei hapa wako mtaani. Alafu unasema unataka maji, unataka elimu. Hawa watoto hawa kwa nini hamwazungumzii? Mimi nimeletwa hapa ni mkuu wa wilaya. Kama babangu asingenisomesha nisingeteuliwa na Mama Samia. Babangu ameuza ng'ombe. 142, 9 tu wamefaulu. Mwaka jana 2020 waliofanya mtihani, mimi natoa mfano tu hapa ili muone uchungu. Na mwenyekiti wa Muhezi unanisikia, Muhezi na Mavului mnanisikia. Hapa peke yake 91 waliofanya mtihani. Walioenda sekondari 4. Si mnanielewa? Kule kwetu tungepiga ukunga. Ui, hii ni aibu. Nimekagua madarasa, ameletwa mapya mawili, mapya mawili yanaendelea na ofisi ya walimu. Tumeleta walimu. Watoto wanafeli. Sasa jiulize, watoto 133 wa 2019 wako wapi? Wako wapi? Tuulizane nyewe wazee na wamama. 91 mfanya mtihani, 4 ndio wameenda sekondari. Sasa mheshimiwa diwani, hii sekondari mmejenga nini? Kwa nini mnaleta hela hapa afisa elimu? Nani anaenda kusoma hapo? Nataka niwaambie hawa watoto wanaosoma hapa wakata gani? Wakati hapa ni 4, mwaka juzi 9, mwaka huu wamefanya mtihani 115. Hatujui kini kinatokea.
Changamoto kubwa niliyoiona katika kipindi ambacho nimekuwepo hapa shuleni ziko pande mbili. Kwanza, kuna idadi kubwa ya wanafunzi madarasani kiasi ambacho walimu kuwa manage huwezi. Ya kwanza. Kwa hiyo walimu wanapotoa kama ni kazi wanapotoa huwezi kutimiza au kufikia lengo ambalo umejipangia kutokana na mrundikano wa wanafunzi madarasani. Hilo la kwanza. Ya pili, jamii, uhamasishaji wa elimu umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo wazazi wanaona kwamba wakati mwingine kumpeleka mtoto sekondari kwao inakuwa ni mzigo. Badala yake wazazi wanathamini watoto wao waende mjini kwenye kazi za nyumbani ambazo zinawapatia kipato cha haraka haraka. Kwa hiyo anamwachia mtoto anaenda sekondari, anaenda mjini kufanya kazi, akikaa labda mwaka mmoja au hata miezi 6, akirudi anamuozesha, anapata mahari. Kwa hiyo utakuta hii nayo imechangia kuozesha watoto katika umri mdogo. Watoto wale ambao wamefeli wanazidi kuongezea idadi ya watoto shuleni hapa.
Umeona sekondari yetu ile imechoka. Tunaomba mheshimiwa, kwa kuwa mkurugenzi wako yupo, tumwelekeze angalau alete fedha kwa ajili ya kukarabati.
Sisi kama halmashauri tumeyapokea haya matokeo kwa masikitiko, na kwamba tumeshaanza mikakati na tulifanya toka mwanzo kwa ajili ya kuinua elimu katika maeneo haya. Na kwanza tumeongeza idadi ya walimu ambao waliopo kwenye shule hii, na kwamba tunaendelea kutafuta watumishi na tushaitaarifu ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kutusaidia kutuongezea watumishi. Kwa hiyo walimu wengine tutakapowapata tutawapanga kwenye shule hii kwa ajili ya kuongeza kiwango cha ufaulu. Lakini lingine, wanafunzi hapa shuleni ni wengi sana na kuna msongamano mkubwa wa wanafunzi. Shule hii ina wanafunzi 1400.
Kwa hiyo hata madarasa yake miundombinu haitoshi kwa ajili ya kuwaweka vizuri ili waweze kusoma. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tumepata fedha za ujenzi wa madarasa na amini mmeona madarasa mawili tumeshajenga, lakini pia tumepata fedha nyingine kwa ajili ya kumalizia boma moja ambapo sisi tulishajenga maboma mawili kwa ajili ya hayo madarasa. Kwa hiyo
Leo 2021 kila kata ina shule moja ama mbili za sekondari. Inatakiwa 100% wote waende sekondari. Wewe mtoto wa la saba unamwacha mtaani, unaenda kumfanyia nini? Umri wa kuolewa bado, huwezi hata kupika, hawezi, huwezi kumtuma hata dukani, huwezi kumtuma hata kwa, huwezi kumwambia nenda Lushoto, nenda kalete hivi, haendi hata shopping, haendi hata mnadani humtumi. Hivi si mnanielewa nyie wazee?
Tunakuelewa baba.
Hamuoni uchungu? Hawa watoto wako wapi? Viongozi wote wa hii kata lazima tuone aibu. Hatuwezi kuongoza watoto wakae mtaani. Hatuwezi. Mnawapeleka wapi? Huyu mtoto wewe uko la ngapi? La tatu, ambakiza miaka 4. Hivi akimaliza shule huyu la saba, haendi sekondari, unategemea utampa ajira gani wewe? Leo Tanzania nzima wasomi wamejaa, wenye madigrii, wenye diploma, wenye masters. Watu wanashindania ajira, wakwenu wanashindania mitaa.
Umeona, tuanze shule yetu hii hapa. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kweli imeleta fedha za kutosha hapa. Nadhani umeona majengo haya mawili ya mwaka jana hayo, umeona majengo mengine hayo ya milioni 40 mkuu. Kwa kweli tunaenda vizuri. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kama unavyoona bado tunahitaji majengo. Na mkurugenzi juzi anatoka Dodoma kwenye alati waliahidiwa maboma. Sasa nakuomba mkurugenzi wangu, na hapa tuweze kupata maboma mawili, Muhezi tuweze kupata maboma mawili, nadhani hizo shule zetu mbili tuweze kupata maboma mawili, lakini pia na sekondari tuweze kupata maboma mawili, pamoja na kumalizia maabara yetu ile pale.